Hii ni hashtag moja ya Wajue TV, mimi naitwa Ivy. Moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri mwaka 2022 ni pamoja na Komando ya kwake Mavokali. Ni upcoming artist, lakini ngoma yake imeonyesha maajabu makubwa sana. TikTok imekuwa trending pia, lakini 2023 ni mwaka ambao Shazam wameweza kuona kwamba pengine ni kumwangalia sana huyu msanii Mavokali kwa sababu anakuja kwa kasi zaidi. Yes, tunafahamu Shazam ni mtandao mkubwa sana ambao mara nyingi waga tunatumia kwa ajili ya kusearch ngoma. So moja kati ya wasanii ambao wanatakiwa waangaliwe sana according to Shazam ni pamoja na Mavokali na ngoma yake ya Komando. Imeingia kwenye trending mbalimbali duniani, yes, ikiwemo TikTok trending USA imefanya vizuri pia, lakini pia katika Afrobeat kule imefanya vizuri pia, inachuana na kina Oxlade, ngoma zao za kina Closer, kina Burna Boy, chat mbalimbali pia ndani na nje pia Tanzania. Tumeweza kuona ni ngoma yake ambayo ina miezi miwili tu toka imetoka, lakini ukiangalia namba zake upande wa YouTube zinasoma vizuri, viewers milioni 7 na wanazidi kusonga mbele pia. So hii ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Komando video yake iko poa kabisa, lakini pia ameweza kutoa remix ambayo iko na Rayvanny. Yes, tunaona Rayvanny ana ukubwa wake, so kinachofanyika hapo ni kubadilishana wale mashabiki. Tunaona kama ngoma imeweza kuwa kubwa zaidi na imeweza kutajwa na Shazam. Tunaona jinsi gani ambavyo huyu msanii amewekeza katika kazi zake. Hivi ndio jinsi ambavyo inatakiwa. Unakuja na ubunifu gani, unakuja na kitu gani kipya katika industry ambacho hakipo ili kuweza kupeleka kazi yako mbele. Hakuna mtu alikuwa anawaza kuna mtu anaitwa Mavokali atakuja na ngoma yake inaitwa Komando na itafanya vizuri pia. Sidhani hata kama aliweza kutegemea, kwa sababu ni msanii ambaye alianza muda mrefu kidogo na alikuwa anatoa ngoma zake na ni msanii mzuri pia, lakini Komando ndo ngoma ambayo amekuja kumtoa, tunasema kwamba Tanzania to the world. Leo hii akiwa kama upcoming artist, ngoma yake inafanya vizuri duniani, trending mbalimbali inatembea. Wewe unajifunza nini ukiwa kama msanii ambaye upo lakini haujawahi kufanya maajabu yoyote, upcoming ambaye unataka kutoka lakini bado hujajua unatoka na ngoma gani? Mavokali anafanya vizuri akiwa kama msanii ambaye anayekuja wa kuangaliwa zaidi, chat mbalimbali, ndio kwanza ngoma yake ya kwanza, lakini pia challenge zinazidi kuendelea. Sasa hivi tumekuwa tuna muziki ambao tukitoa tunahakikisha muziki wetu unakuwa na challenge ili uweze kutembea, kwa sababu TikTok ndio sehemu ambayo tunakuwa tunaiangalia zaidi, inatupeleka mbele. Hatuhitaji kiki, hatuhitaji kitu chochote, tunahitaji ubunifu na kazi nzuri tu. Mfano mzuri ni huyu hapo, 2023 ni msanii wa kuweza kuangaliwa. Ataendelea na huu mwenendo wake, atakuwaje zaidi ya hapa? Tuendelee kumsikilizia, tuendelee kumtazamia zaidi itakuwaje. Mimi naitwa Ivy, ilikuwa ni hashtag moja ya Wajue TV. All content here, stories zote za infotainment, news, lakini pia usisahau sports zinapatikana hapa hapa.